Sina shaka kwamba wengi tumewahi kusikia ama tunaelewa juu ya masuala ya utabiri wa nyota na unajimu, lakini nina mashaka kama wote tunafahamu kiundani kuhusu mambo haya pamoja na asili yake, kwani tumezaliwa tunakuyakuta ulimwenguni na sisi tunaendelea nayo. Kwa utafiti wangu usio rasmi, nimepata kujua kuwa watu wengi wanaamini katika masuala ya nyota. Hivyo leo katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Lu, nimekuandalia kuhusu utabiri wa nyota pamoja na unajimu unaotolewa kwa kufuata ishara zinazojulikana kwa kimombo kama zodiac signs, lakini kwa Kiswahili chake zinaitwa buruji za falaki. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nasoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nasoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nasoro Forex. Ishara za zodiac zimekuwa sehemu muhimu ya tamaduni ya mwanadamu kwa karne nyingi sana. Ishara hizi za unajimu mara zote hupatikana kwa kuzingatia msingi wa nafasi ya jua na sayari wakati wa kuzaliwa kwa mtu, na hapa ndipo hupatikana mambo kama haiba, nguvu au udhaifu wa kila mmoja kulingana na nyota yake. Kwa lugha nyepesi ni kwamba unajimu ni mafundisho yasiyo ya kisayansi juu ya uhusiano uliopo kati ya nyota na maisha ya binadamu hapa duniani. Wafuasi wa unajimu hufundisha ya kwamba nyota zinaathiri maisha ya watu na matukio duniani kama vile amani, vita au maafa. Na hapa ndipo huangalia hasa makundi ya nyota yaliyopo kwenye mzunguko wa zodiac, ambazo hizi ndizo ziliitwa buruji za falaki katika utamaduni wa Waswahili, lakini siku hizi wanajimu huziita alama za nyota. Wataalamu wa mambo haya wanasema kuwa zodiac ni kitu mfano wa kanda uliopo kwenye anga, ambapo zinasemekana kuwa zina upana wa takribani nyuzi 20 na zinafuata mstari wa njia ya jua huko angani katika mwendo wa mwaka mmoja, na ndiyo maana kuna makundi ya nyota 12 yanayowakilisha miezi 12 ya mwaka mmoja. Kila mwezi jua humulika kwenye ishara moja ya zodiac kati ya zile 12 zilizopo, ambapo kila mwezi una ishara zake tofauti na mwezi mwingine unaofuata. Hadi leo unajimu unatumia makundi nyota 12 kama ilivyo kwa ishara za zodiac ambazo ni 12 pia. Lakini magwiji wa masuala haya husema kwamba jua linapita na kumulika katika maeneo ya makundi nyota 13 na si 12. Hivyo ilitakiwa kuwepo kwa nyota 13, ila masuala ya kalenda ndiyo yaliyosababisha kundi nyota moja likafutwa ili kuendana na miezi 12 iliyopo sasa kwenye kalenda. Miaka 3000 iliyopita ndipo mfumo wa zodiac ulibuniwa na wataalamu kutoka Babylon, au waweza kusema Babeli, na ndio waliounda kundi nyota linaloitwa Hawa, au waweza kuliita Ophiuchus. Kila ishara ina nguvu pamoja na udhaifu wake. Hali kadhalika kuna sifa mahususi, matamanio na mtazamo fulani kuelekea maisha ya watu walio katika makundi haya ya nyota. Ukiwasikiliza kwa makini wanajimu wa masuala ya utabiri wa nyota, wanatoa sifa za kimsingi za mtu, anachopenda, dosari na hofu zake kulingana na mwezi aliyozaliwa. Na kwa vile miezi yote 12 imeandikwa kwenye ishara za zodiac, basi kazi yao huwa ni kusoma tu sifa za mhusika kulingana na mwezi aliyozaliwa. Kupitia elimu hii utagundua kumbe hata wewe unaweza kujua kwa kiasi kikubwa juu ya masuala ya nyota, na endapo utaweza kuzikariri hizo ishara za zodiac, basi unaweza ukamtabiria mtu kulingana na sifa za mwezi aliyozaliwa. Sasa hebu tuyaangalie makundi hayo 12 ya nyota yaliyopo, ambapo kila kundi la nyota lina sifa zinazotofautiana na kundi lingine la nyota. Namba 1, Samaki, Pisces. Mtu mwenye nyota hii ya samaki ni yule aliyezaliwa kati ya mwezi Februari 19 hadi Machi 20. Nyota hii ni alama ya maji na ni mtu mwenye ufahamu mkubwa wa mambo, ni mkweli, mwenye hisia nzito, hana ubinafsi, ni mwaminifu, mwenye mapenzi na ni rafiki wa kweli.
Pia mtu mwenye nyota hii ni mpenda amani, mwenye huruma, anajitoa na ana ndoto kubwa, mbunifu na mwenye aibu sana. Namba 2, Kondoo, Aries. Hawa ni wale wote waliozaliwa kuanzia Machi 21 hadi Aprili 19, ambapo nyota hii husadifu mambo kadhaa kuhusiana na wahusika wake, kwamba ukiwa na nyota ya kondoo siku zote ni mtu mwenye maamuzi yasiyopinda pamoja na mchapakazi. Pia ni mtu anayetegemea makubwa kutoka kwake binafsi na kwa watu wengine. Anapenda kujitegemea na mwenye ari kubwa, anapenda kujaribu mambo makubwa zaidi, mbunifu, kiongozi, mwaminifu kwa marafiki na familia, mwongeaji, anajali sana mpenzi wake na ana hisia kali za kimapenzi. Namba 3, nyota ya ng'ombe, Taurus. Hili ni kundi linalowakilisha wale waliozaliwa kuanzia mwezi Aprili 20 hadi mwezi Mei 21. Mtu aliye kwenye kundi hili siku zote ana sifa ya kuwa na nguvu, mstahimilivu wa kimwili na kiakili, ni mwenye kiburi na asiyekubali kushindwa kirahisi, ni mtu makini na mwangalifu, ni mgumu kubadilika na anapenda vitu vizuri na vya thamani. Pia ni mtu mwenye hisia zilizojificha, anapenda kutoa akiwa na mali, japo anaweza kuonekana binafsi. Namba 4, nyota ya mapacha, Gemini. Watu wenye nyota hii ni wale waliozaliwa kuanzia mwezi Mei 22 hadi Juni 20. Tofauti na makundi yaliyotangulia ya nyota, mtu aliyoko kwenye kundi hili ana sifa kubwa ya kuwa na kipaji kikubwa sana, lakini ana tabia ya kuchoka haraka na kukata tamaa. Ni mtu anayefikiria haraka na mcheshi sana, anapenda mabadiliko, hana utulivu, yani ni mwenye papara. Pia ana mipango na malengo makubwa daima. Na kama utakuwa mfuatiliaji wa watu maarufu na wasanii, utagundua kuwa wengi wao wamezaliwa kuanzia mwezi Mei mpaka Juni. Namba 5, nyota ya Kaa, Cancer. Hii inawahusu wale wote waliozaliwa kuanzia Juni 21 mpaka Julai 22, ambapo mtu mwenye nyota hii hupendelea sana kukaa nyumbani na kuwa na makazi mazuri yenye kumpa utulivu, usalama na amani. Kadhalika ni mtu anayewapenda marafiki na familia yake, anapenda kufuatilia historia ya ukoo wake, ana hisia za wazi, mwenye huruma, mkimya na mwangalifu. Namba 6, nyota ya Simba, Leo. Kundi hili la nyota ya Simba linahusisha wote waliozaliwa kuanzia Julai 23 hadi Agasti 22, na kama linavyojieleza jina lenyewe, ni mtu mwenye uthubutu na anayependa kuonekana kwa watu. Anapenda kufanya kazi ya sanaa na anaimudu vizuri sana. Anafanya maamuzi mazuri na mwigizaji mahiri pia. Ni mwenye moyo wa kutoa na upendo wa dhati. Ni kiongozi mzuri na anaheshimika kwa jamii. Namba 7, nyota ya Mashuke, Virgo. Wale waliozaliwa kuanzia mwezi Agasti 23 hadi Septemba 22 wote wanaangukia kwenye nyota hii, ambapo siku zote ni mtu mwenye mategemeo makubwa sana juu yake mwenyewe na kwa watu wengine. Ni mfuatiliaji mzuri wa muda, ana ujuzi na mafanikio makubwa kazini, ni mchunguzi na mdadisi wa mambo, anapenda kufanya jambo moja kwa wakati mmoja, anapenda kuona mambo yanafanikiwa kwa ukamilifu, yuko makini sana na kazi yake. Namba 8, nyota ya Mizani, Libra. Wazaliwa kuanzia mwezi Septemba 23 hadi Oktoba 22 wote wako kwenye kundi hili la Mizani, ambapo tunaelezwa kuwa mtu wa kundi hili anatumia muda mwingi katika kuleta usawa na haki, pia kusuluhisha migogoro. Anatumia akili sana kuliko nguvu, anapenda sana urembo, anapenda muziki, ni muwazi mwenye upendo, ni mzuri kwenye kukubaliana na mambo ya kijamii. Namba 9, nyota ya Nge, Scorpion. Hili ni kundi la wale waliozaliwa kuanzia mwezi Oktoba 24 mpaka mwezi Novemba 21. Tunaambiwa kwamba mtu mwenye nyota ya Nge ana hisia kali sana na anapenda mambo makubwa na maisha mazuri. Ni mjasiriamali na mwenye uwezo mkubwa kukabiliana na changamoto. Anatumia nguvu, ni jasiri, anapenda malumbano makali, mvumilivu, mshindani, mdadisi wa mambo na mwenye uwezo mkubwa. Namba 10, nyota ya Mshale, Sagittarius. Hili ni kundi la nyota linalohusisha waliozaliwa kuanzia mwezi Novemba 22 hadi Disemba 21. Mtu mwenye nyota ya Mshale anatajwa kuwa mwanafalsafa mzuri na mkusanyaji wa habari. Pia anatajwa kuwa na uwezo mkubwa wa kiakili, anayependa changamoto, ni mwenye nguvu, anapenda uhuru, ni rafiki wa kweli na anapenda kumridhisha mpenzi wake. Pia ni mwaminifu na mkweli. Namba 11, nyota ya Mbuzi, Capricorn. Kwa upande wa kundi hili la nyota, lenyewe linawakilishwa na wale waliozaliwa kuanzia Disemba 22 hadi Januari 19, ambapo tunaambiwa kwamba Mtu mwenye nyota ya mbuzi ni mwenye malengo, mipango na matarajio makubwa, mbishi na asiyekubali kushindwa kirahisi, mpangaji na mfuatiliaji mzuri wa mipango yake. Pia si mshirikishaji mzuri mpaka aombwe au aulizwe, lakini pia ni mtatuaji wa matatizo kwa vitendo. Namba 12, nyota ya ndoo, Aquarius. Hili ni kundi la mwisho kabisa kwenye nyota linalohusisha watu waliozaliwa kuanzia Januari 20 mpaka Februari 18, ambapo mtu anayetoka kwenye kundi hili ana sifa za kipekee na ubinafsi mkubwa, ambaye hapendi kufuata sheria wala utaratibu uliowekwa, ni mwenye huruma na mwenye maono ya mbali. Ana ufahamu wa hali ya juu wa mambo na ni mbunifu. Anapendwa na watu wengi, ana marafiki wa aina tofauti na ana utu na mwenye kudai haki. Alama hizo 12 za nyota pia zinagawanyika katika elementi 4 zinazojulikana kama moto, maji, udongo na hewa. Na katika hizo elementi 4 nilizozitaja, zote zinabeba makundi matatu ya nyota au alama za zodiac kila mmoja. Hizo elementi 4 ndizo zinazoongoza unajimu au astrolojia, ambayo ni mafundisho yasiyo ya kisayansi juu ya uhusiano kati ya nyota na maisha hapa duniani, ambapo kila mojawapo linabeba tabia fulani. Alama hizi 12 za nyota zimegawanyika kama ifuatavyo. Katika sehemu ya moto kuna kondoo, simba na mshale. Katika eneo la maji kuna nge, samaki na kaa. Katika eneo la hewa kuna mapacha, mizani na ndoo. Katika eneo la udongo kuna ng'ombe, mashuke na mbuzi. Asante kwa kutazama video hii. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, kuna ukweli gani katika nyota hizi na uhalisia wako? Pia niambie wewe ni nyota gani, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nasoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nasoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nasoro Forex.